Mbalimbali yanayotokea mpaka sasa hivi, matukio ambayo sio mazuri, matukio mpaka yamediriki kuwa na matukio ya mauaji. Sasa kama sisi askari kazi yetu ni kulinda jamii yetu, kulinda jamii na mali zao. Sasa kama matukio yatakuwa yanatokea namna hii kila wakati, yataidhalilisha jeshi letu la polisi. Sasa mimi leo tumeitana hapa ili tupate taarifa kamili za matukio hayo ambayo yametokea. Na katika matukio hayo nadhani kuna viongozi ambao tulikuwa tumetumana kupeana kazi ili tupate taarifa sahihi. Sasa nilikuwa naomba Afande Kawelewele atupe taarifa kwa ufupi kuhusu matukio haya na jinsi gani yanaendelea.
Nipeni ripoti.
Mzee, ripoti ni mbaya.
Mbaya kivipi?
Yule kijana aliscape katika mitaa, so hatukuweza kujua wapi alipoelekea.
Afande Kawelewele, karibu.
Katika ambush tulio tumeifanya imeleta mafanikio, ila kwa bahati mbaya tumepoteza askari wetu wawili na tumefanikiwa kumuua jambazi mmoja aitwaye Abdalla Juma na wengine wamekimbia, lakini tunajitahidi kuwapata kwa hali na mali.
Katika taarifa hii inaonekana mafanikio yapo kidogo sana, kwa sababu maaskari wetu wawili ndio wamefariki, lakini sisi tumeua jambazi mmoja. Hakuna election. Kama askari sisi labda tunatakiwa sasa sisi tuonyeshe ni kitu gani ambacho tunakifanya.
Naona mnashindwa kazi sasa. Mnashindwa kazi eh? Sasa inakuwaje? Mbona mambo mbona au nyinyi mbona siwaelewi? Eh?
Ah, mzee, labda ungetupa muda tena kidogo.
Muda.
Yeah.
Muda unajua yule bwana yuko wapi mpaka sasa hivi? Yule yatima anakwenda wapi? Mmeshindwa kazi. Nyinyi mnacheza na sharubu zangu nyinyi. Mnacheza na sharubu zangu, si ndio?
Sasa mimi kama askari sasa hapa, je, mnatakiwa sasa tukule vichwa.
Nilikuwa nafikiri tuchukue hatua kuweka mitego yetu kumnasa huyo Mr. Auni. Tunajua viwanja vyake vingi mahali anakokwenda.
Auni kama Auni, maeneo ambayo anafanyia biashara ni maeneo ambayo huwezi ukaamini. Kwenye maeneo ya ajabu ajabu, kwa mfano majalalani, sehemu za magereji ambayo ya ajabu ajabu, majengo yaliyoharibika haribika. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ni vizuri kutega maeneo ambayo mtu kama yeye ambaye anaweza kafikiria kwamba sisi hatuwezi kumjua, lakini sisi tunajua maeneo ambayo yeye anafanya biashara zake.
Ninafikiri tufanye kazi vizuri na mainforma, lakini hao watu tusiwaamini 100% kwa sababu wanaweza kuwa wanakula upande wa Auni na wakawa wanakula upande wa polisi.
Nini kifanyike juu ya kundi la Bwana Auni anayesumbua hapa mjini, anayesababisha sisi askari tunaonekana hatuna busara? Ni watu tunaumiza vichwa na akili, wakati mwingine hatulali juu ya Auni.
Auni biashara zake zimekuwa nyingi zikifanyika maeneo yasiyo rasmi, anatumia mawasiliano. Ni lazima kwanza tuanze na vitengo vya mawasiliano.
Nahitaji pesa zangu. Muda, muda, muda mpaka lini? Ninahitaji pesa zangu.
Zipatikane haraka iwezekanavyo. Unanielewa?
Sawa sawa.
Sitaki mchezo.
Hapa. Jizu wa mbwa.
Kaa chini, nataka ukaandika.
What this?
Wewe kula, what is this nini?
What is this?
Afu kidogo kidogo, kula kidogo kidogo.
Unajua huko.
On this.
I know this. This is rice and it's
Hey, rice.
Hamna rais wala mbunge hapa.
President. Rice president.
Hakuna cha rais wala mbunge hapa, wewe kula.
Kula.
Yeah. Yeah.
President.
This is a food, yeah.
So food.
Mike, pata maji.
What?
Pata maji.
Hey, go. Water. Go water. Go. Water, water, water.
Oh, water.
Hey, water. Go. Go water. Water.
Nanigwa, pata maji.
Faster. Go water.
Pata maji, nanigwa, nanigwa.
Faster. Go water. Faster. Go water.
Huh?
Go water.
Nanigwa.
Saka yaelewi tupige kaka.
Pata maji.
Go water. Go water. Go water.
Pata maji.
Tuipeleke faster.
Taratibu nayo.
Mpeleke faster.
Taratibu.
Takuuma.
Oya. Mike maji. Oya, Mike maji leta.
Anakuja ya.
Tulia.
Why? Pole, pole.
Maji. Hapa chini.
Ameshaanza kujua.
Nakula sana.
Kama leo umeupatia leo.
Mimi mpishi professional.
Asingekuja huyu mzungu mweusi huyu.
Kesho wali na nyama.
Kesho wali na nyama sema. Kuja mzungu mweusi.
Yeah.
Mpaka ziishe.
Wali nyama.
Yeah.
Nini? Kwa wale watu wamemwagika.
Huyu mzungu yuko lesi. Huyu mzungu yuko lesi.
Na mimi nakuzidi uzito.
Kwa nini umwage? Huyu mzungu yuko lesi.
Just nini?
It's just fine.
Utaongeza hela kwa bobo mwingine hapa.
Kisa kanunua yeye ndo mwaga mwaga chakula.
I think it's
Just nini?
Hakuna cha just.
the weight.
Mimi nakuzidi uzito.
I think the weight.
Utaongeza hela hapa.
I was the weight and you there.
Mimi nakuzidi uzito.
Bana, wewe muda wote umekaa hapa hujui Kiswahili.
You nini? Matusi mengine tunatukana tu hapa.
Muda wote huu umekaa hapa hujui Kiswahili.
Mimi kwa sijashiba.
But it's fine.
Ah.
I'm okay. It's funny.
Mimi mwenyewe sijashiba.
Yeah.
Eh. Go water. Go water. Kwenye tumbo, go water kwenye tumbo.
Unywi,
Nakunywa. Ningemwacha mwewe.
naenda kuokota ukoko na kula wote.
Peleka ndani.
Naenda kuokota.
Nadhani hilo litatufikisha sehemu ambako sisi jeshi la polisi tutaweza kufanikiwa kirahisi sana kumkamata huyu.
Polisi jamii ni muhimu sana katika jeshi letu la polisi ili tufanikishe mambo yetu haya na huyu Auni apatikane. Fanyeni kazi.
Oho. Saga vipi? Pesa zangu ziko wapi?
Eleza kila kitu Saga.
Ongea.
Pesa zangu ziko wapi Saga?
Bwana Nyabigombo, najua utakuwa unafikiria tofauti sana, lakini mambo sio mazuri.
Unataka kuniambia nini? Unataka kuniletea hadithi hapa?
Amefanikiwa kutoroka na ile pesa.
What? Unaniambia nini Saga? Haiwezekani. Haiwezekani nasema.
Bwana Nyarugongo, nimefanya naye kazi nyingi sana. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Yule kijana mimi nitampata.
Mimi nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu.
Nitampata na nitamleta hapa. Ya, na ndio sababu nakuomba unipe muda kwa sababu namfahamu vizuri huyu kijana kama nilivyokutambulisha hapo mwanzo. Kwa hiyo niachie mimi kazi yote.
Nahitaji pesa ije haraka.
Mimi na imani kile kitu kitaenda sawa.
Sitaki hadithi.
So now please.
Nataka pesa zangu. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Nataka pesa zipatikane.
Nimekuelewa vizuri sana.
Nakupa masaa 48. Hiyo pesa yangu hiyo imerudi.
I want to go to Somalia. Somalia. Do you know Somalia? It's like this, okay? Listen.
Yeah.
Me.
Yeah.
I want to cross the border to Somalia.
Somalia.
Yeah, I want to go to Somalia. So, yeah,
Anaongelea
Yaani huyu si amekaa muda mwingi hajadu
cross, yeah, the border, yeah.
Ah.
anataka mademu wa Kisomali.
Somali madem? Mbona hapo kibao? Mbona wengi hapa?
Shamuelewa. Hapa hadi hapa.
Yeah. Okay, you understand me, right? Okay, good. Thanks. Yeah. So,
Jeffrida, wewe sio kunisalimia salamu ya mbali kiasi cha namna hiyo Jeffrida.
Salamu ni salamu.
Hapana, kawaida. Okay, iko hivi Jeffrida. Naomba unipatie just a minute. Nataka nizungumze naye nikutoe dina.
Dina?
Yeah.
Sio lazima Dina, hata hapa unaweza kuongea.
Jeffrida, angalia maeneo haya ni ya kazi. Hizi ni ofisi. Kwa hiyo utaratibu wa kikazi hauendani na mambo ambayo tunataka kwenda kuyazungumza. Ndio maana nakwambia nipe tu muda, just a minute. Toe dina.
Nakwambia hivyo kwa sababu nimebanana sana.
Yeah. So I have enough cash to take me to Somalia, but I have no what way to take me to Somalia. I have no map. So I want you to help me to find someone who can understand the Okay.
Changanya na Kiswahili mjomba. Yaani unapiga sana maduda hayo, changanya na Kiswahili, changanya.
Okay.
Yeah.
Unakomaa sana hiyo meli. Changanya na Kiswahili.
What?
Okay.
I want you to take me to someone.
Someone.
Yeah, someone to give me map or direction how to get to Somalia.
Yeah, someone. Yeah. Yeah. Ah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nishamsoma.
You understand me, right? Yeah.
Wewe malizana, mimi nishamsoma. Wewe malizana, mimi nishamsoma.
Okay.
Mwanangu,
Shamsoma.
Yeah.
Ah, jamaa yuko
shida imekwisha.
What?
fresh huyu.
Shida imekwisha.
Shida.
Shida imekwisha.
Jeffrida, umebana na kitu gani bwana? Tambua basi usamani wa mwanaume kama mimi Jeffrida. Eh? Unajua ni bahati kuongea na mtu kama mimi.
Swala lako nitalifanyia kazi.
Jeffrida bwana, nini bwana Jeffrida? Hebu nipe time.
Uelewe.
Naelewa.
Sasa.
Shida.
Mtaa Kisomali mimi naupata. Ukichimba Uhuru hapa.
This way.
Uhuru hapa pembeni hapa kuna Wasomali kibao.
Okay. This way then turn to the right.
Wanatumia ugoro kama huu. Yeah, wanatumia ugoro kama huu mara kibao sana.
No.
Alafu sasa.
Yeah.
Warefu.
Okay, long way. No, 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 no. You don't understand me. I don't mean girl. I don't mean girls. I mean way. You know way, Somalia. Okay, here, look. This way, okay? This is Tanzania, right?
Gari.
This is Tanzania, and then I want to cross here to Somalia.
Ah.
Yeah.
Mimi ndo nimeshamuelewa, hebu wewe elezea wewe. Mimi
Mjomba, unajua nini?
Okay.
nishamuelewa.
Nisikia neno moja anataka kwenda mbele.
Si ndio nimemsoma.
Anataka za mia na meli.
Kaka tuko pamoja. Hamna hiyo umeniwahi. Mimi ndo nimemuelewa. Mimi ndo nimemuelewa, umeniwahi tu kunitaka kuitaja hivi. Ni hivi amechora, ngoja, amechora
Sasa mimi nakwambia mjomba.
Okay.
Tanzania.
Yeah, I'm here.
T okay, T T T Z.
Yeah. Okay.
This T Z.
Yeah, I'm here. Okay.
This border of Kenya.
Yeah, and border. Uh-huh.
Border of Kenya.
Okay.
Then.
Anapoteza muda kikubwa mjomba.
Yeah.
Somalia pale hakuna shalo. Ukienda pale ni kulipukana mabomu kwenda mbele. Hauwezi ukapita pale Somalia kwa sababu hakuna shalo. Unaonekana shalo, wewe mlaini, wewe mlaini mjomba.
What?
Wewe mlaini.
What do you say? What do you say? What do you mean?
Wewe sema sei sei.
Border. Yeah.
Yaani ukiangalia kama ile pale Somalia.
This way.
Uka hivi tu unaingia boda.
Tumpeleke kwa Cloud.
Twende kwa Money Cloud.
Hii lugha hii.
Wewe Somalia umecloud.
Hii lugha hii ya Kikristo hapa hatuna sisi.
Kuna Money Cloud ana kwa Money Cloud. Money Cloud anaongea kishenzi anaongea domo hilo anaongea mbaya kwa Money Cloud.
Go. Go.
Okay.
Go. Go.
What?
Go. Go.
Kwa ndo tunasepa eh?
Eh, go. Go.
Okay. So, all
Go.
Sio lesi sasa kivile oya.
right.
Lesi kiaje?
Wana go.
Go go nini?
Surprise! Ndugu zangu, pengine mnajua au hamfahamu. Hivi karibuni nimeanzisha mahusiano na Jeffrida. Kwa hiyo natarajia kumvisha pete ya uchumba. Na nimekuja kuwapa mwaliko. Sitakuwa na kadi kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu. Kwa hiyo wote nawakaribisha.
Congratulations. Wow.
Asante bwana.
Nafikiri mtakunywa mpaka mtakimbia kwa sababu nimejipanga.
Okay, asante.
Si mchezo.
Sawa. Aisee. Jambo jema bwana.
Unachelewa.
Mimi kesho kutwa na kesho na siku hiyo kuwahi kurudi kazini.
Jamani, vinywaji ni vingi sana.
Jeffrida, wewe ni mtu ambaye tumesoma shule moja, eh? Kila kitu michezo tumefanya pamoja, eh? Tumepata kazi pamoja na mpaka dakika hii tuko kwenye mjengo wa serikali tunafanya kazi pamoja, eh? Wazazi wangu na wazazi wako ni wazazi wa karibu, eh? Chochote kile kilikuwa kikitokea juu ya wazazi wako, wazazi wangu wanasaidizana. Na hata mimi katika mafikirio yangu nilikuwa nafikiria kwamba Jeffrida tutaishi pamoja, eh? Utakuwa mke wangu wa kufa na kupona milele daima, eh? Tazama leo unakwenda kuolewa na mtu mwingine kabisa ambaye hata uko wao hujui, hujui rana zao, hujui maisha yao kwa undani, eh? Vupu, eh? Mmekutana tu from nowhere. Unikumbuke hata mimi tulikotoka Jeffrida. Tumecheza pamoja michezo ya kila aina, shida na raha ambazo wazazi wangu na wazazi wako walikuwa wakisaidizana, eh?
Claudi, nimekuelewa sana ulichokiongea na napenda kukupa pole sana. Lakini wewe ulikuwa ukinifikiria, mimi nilikuwa sikufikirii wewe. Na kama wewe ulikuwa unahisia na mimi, kwa nini hukuwahi kuziweka wazi?
Jeffrida, unapaswa kukumbuka ule muda mimi niliokuwa nikikuomba nikutoe dina, nikutoe ranchi, ndio ulikuwa ni muda wangu mimi wa kwenda kuzungumza naye. Kwani uliwahi mimi kunisikiliza hata siku moja?
Sikuwa moyoni mwako, sikujua unachokiwaza.
Hukuwahi mimi kunipa muda wa kuzungumza naye wewe. Kila siku tu ilikuwa huku na huku. Nifanye nini?
Imeshatokea, sina la kufanya. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Haina jinsi. Kubali matokeo. I'm sorry, kimeshatokea.
Jeffrida,